Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi qaddama man shaa bifadli wa akhala man shaa bi'adli wa la ya'taridhu dhu aqlin bi'aqli wa la yas'alu makhluqun an illati fi'li. Nahmaduhu ala alqadari khairihi wa sharri wa nashkuruhu ala alqada hulwihi wa murri. An'ama al'asi bisatri wa razaka al-kafira ma kufri wa min ayatihi an taquma as-samaa wa ardhi bi amri. Amma ba'd. Ndugu wapenzi watazamaji wa chaneli yetu, walillahi alhamdu wal minna, leo tena tupo katika kipindi chetu pendwa cha kuweza kuelezana siri za dua mbalimbali na fawaidi mbalimbali zinazotokana na Qur'ani na mafundisho yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafundisho ya wanachuoni wetu wema waliotangulia. Na pia tunatoa mafunzo mbalimbali ya kutumia dawa mbalimbali, mimea mbalimbali kwa ajili ya kujinufaisha na kuondokana na mashaka yenye kutusumbua. Leo tena kama kawaida, nyuma ya kamera Al-Habib Sheikh Omar Sheoza na mbele yenu Sheikh Nasr Muhammad almaarufu Sahibul Ashjar. Leo tena insha Allahu Taala tutazungumzia fawaid za mtu kuweza kuruzukiwa riziki. Kuweza kupata riziki, kufunguliwa majambo yake ambayo ndani yake yenye sura ya uzito. Sura ya uzito kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Tunafundisha dua hii na mtu insha Allahu Taala afanye, Mwenyezi Mungu atamfungulia majambo yake. Allah atamfanyia wingi wa mali, ye mwenyewe ataona ajabu sana kwa uwezo wake Allah na kwa fadhila zake Allah tabaraka wa taala. Cha kufanya ukihitaji kuomba dua hii, basi tafuta sehemu pweke, ukae peke yako katika hali ya utulivu na usome dua ifuatayo. Kwanza kabisa utamswalia Mtume kwa salatul fathi. Salatul fathi, swala ya Mtume inaitwa salatul fathi. Utamswalia Mtume kwa salatul fathi. Salatul fathi usomeka kama ifuatavyo: Allahumma salli ala Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi wa haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Utaisoma swala hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa idadi ya mara 99. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Soma swala hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa idadi ya mara 99. Ukimaliza kusoma swala hii ya Mtume, salatu hii ambayo ndani yake na baraka kubwa na siri nzito, siku tukipata wasa tutakuja kueleza mwanzo wa faida hizi mpaka tutapokomea pale ambapo Allah atatuwafikisha. Tutakuja kuizungumza kwa ndani sana swala hii na faida zake. Kisha baada ya hapo utasoma aya hii ambayo ipo katika surati Sad aya ya 35. Aya ambayo inasema Rabbi ighfirli wahabli mulkan la yanbaghi li ahadi min ba'di innaka antal wahhab. Rabbi ighfirli wahabli li mulkan la yanbaghi li ahadi min ba'di innaka antal wahhab. Rabbi ighfirli wahabli mulkan la yanbaghi li ahadi min ba'di innaka antal wahhab. Utaisoma aya hiyo kwa idadi ya mara 99. Aya hiyo utaisoma kwa idadi ya mara 99. Kisha baada ya hapo utasema maneno haya, utasema jina hili la Allah ya Latifu kwa idadi ya mara 1000. Ya Latif, ya Latif, ya Latif kwa idadi ya mara 1000. Mara 1000. Kisha baada ya hapo omba dua kwa Allah tabaraka wa taala kwa yale ambayo unayakusudia. Mwenyezi Mungu itakuwa ni sababu ya kukutimizia na kukufungulia majambo ambayo ndani yake yenye kukusumbua, na hasa masuala ya riziki. Mwenyezi Mungu atakufanyia wasa insha Allahu taala. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.